Yes, you already know what it is right now. Welcome back and hapa ni J4TV and I am Omari Jumanne Kambangwa. Yes, karibu sana, karibu sana katika J4TV ikiwa leo ni tarehe 23 mwezi wa 12, tunaenda kukupa story fupi ya Professor Jay tangu kuanza kwa mziki na mpaka sasa tunakaribia kufunga mwaka huu. Now we go. Joseph Leonard Haule anafahamika zaidi kwa jina la Professor Jay, ila zamani alikuwa anaitwa Nigga Jay. Amezaliwa Disemba 29 mwaka 1975. Ni Mtanzania, msanii wa muziki wa hip hop na vile vile mwandishi, mwanasiasa wa chama cha kisiasa cha Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Amechaguliwa kuwa mbunge wa Mikumi kwa mwaka 2015 mpaka 2020. Yes, jina la kuzaliwa Joseph Haule. Amezaliwa Disemba 29 mwaka 1975. Asili yake ni Songea, Tanzania. Aina ya muziki anayofanya ni hip hop. Kazi yake ni mbunge jimbo la Mikumi mkoani Morogoro, lakini rapa, mtunzi wa nyimbo za hip hop. Miaka ya kazi, alianza muziki wake tangu mwaka 1989 hadi sasa 2019 na bado yupo kwenye game. Lakini wasanii ambao walishirikiana nao kadha wa kadha alikuwa ni Red JD, Juma Nature, Inspector Haroun, Black Rhino, Simple X, Q Chilla, AY Mangwea na Tuff B. Katika Tanzania anatazamika kama msanii aliyeweza kuwateka wazee wasikilize muziki wa Bongo Flava, hasa kwa kibao alichokifanya wakati yupo katika kundi la Hard Blasters Crew Chemsha Bongo. Kundi hilo ni moja ya makundi yaliyofanya muziki huu ambao hujulikana kama muziki wa kizazi kipya kukubaliwa na sehemu kubwa ya Watanzania. Jay vile vile ni mmoja kati ya waandishi au wasanii wa awali kabla kabisa katika muziki wa hip hop Tanzania. Professor Jay alianza kushughulika na muziki mnamo mwaka 1989 na alijiunga na kundi la Hard Blasters Crew HBC mwaka 1994. Mwaka 1995 Jay na HBC walishinda kuwa kundi bora la hip hop nchini Tanzania. Jay na HBC walitoa album ya kwanza iitwayo Funaga Kazi mwaka 2000. Albamu hiyo inaaminika kwamba imeleta mapinduzi makubwa sana ya muziki wa hip hop nchini Tanzania. Albamu hii yenye ujumbe mzito, nyimbo kama Chemsha Bongo na Mamsapu ambazo zilichangia kufanya muziki wa Bongo Flava kuwa na kila lika na kupewa heshima. Kabla hapo muziki huo ulikuwa ukionekana ni muziki wa kihuni. Msanii binafsi. Professor Jay aliamua kuwa msanii binafsi mnamo mwaka 2001 na muda mfupi baada ya hapo akatoa albamu yake ya kwa jina itwayo Machozi, Jasho na Damu. Albamu hii ilivuma haraka sana na kumfanya apate tuzo ya kwanza mtunzi bora wa hip hop nchini Tanzania kwa wimbo wake wa Ndiyo Mzee kutoka kwenye albamu hiyo, akifuatiwa na wimbo wa Piga Makofi na Bongo Dar es Salaam. Mwaka 2003 alitoa albamu ya pili itwayo Mapinduzi Halisi ambayo nayo ilishinda tuzo ya Kili Music Awards kuwa albamu bora ya muziki wa hip hop nchini Tanzania kwa mwaka 2003. Albamu hii imebeba nyimbo kama Zarila Mentali, Msinitenge na Promoter Anabip. Mwaka 2006 Januari alitoa albamu ya tatu itwayo Joseph. Jina la albamu hii ilitokana na nyimbo iliyotoka mwanzo kabla ya albamu kutoka. Wimbo huu ulichaguliwa kuwa wimbo bora wa Bongo Flava kwenye BBC na Radio 1 Awards. Mpya imewahi kuteuliwa na kuwa album bora ya hip hop, mtunzi bora wa nyimbo za hip hop na nyimbo bora ya hip hop ya mwaka kwenye Kili Music Awards 2006.
Nikusaidieje na baadaye Kisima Music Awards Kenya. Ilikuwa nyimbo bora ya hip hop na video bora ya hip hop kutokea nchini Tanzania. Yes, kwa tuzo alizozipata msanii Professor Jay ilikuwa ni Kili Music Awards 2003, BBC na Radio 1 Awards 2006, Kill na Kili Music Awards 2006. Hizi ni sehemu ya album za muziki alizotoa Nigga au Professor Jay. Ya kwanza ilikuwa Machozi na Jasho na Damu 2001, Mapinduzi Halisi 2003, Joseph 2006, Aluta Continua 2007. Aliyoshirikiana nao kwenye muziki akiwemo Lady Jaydee, Bongo Dar es Salaam na Nimeamini, MC Babu Ayubu kwenye Ndio Mzee, Juma Nature, Ndio Mzee na Zarila Mentali, Kiuchila Msinitenge, Inspector Harun Hakuna Noma, Simple X Piga Makofi na Hakuna Noma, Joseph Chameleone Ndivyo Ilivyo kutoka Uganda na Adili aka Hisabati. Katika nyimbo tunawakilisha rapa msaidizi kwenye ziara kutoka Tanzania. Hiyo tu ilikuwa ni historia fupi ya Professor Jay au mheshimiwa mbunge kutokea pale Mikumi, anaongoza Mikumi, binadamu na wanyama, Professor Jay ama Jiga J ama vipi? Sasa kibongo bongo tukiangalia wasanii ambao wameweza kumaintain na katika status zao inakuwa kidogo ni mtihani. Hapa tunaweza kumuona Professor Jay amedumu takriban miaka kadhaa kadhaa tangu 1989, yani kama miaka 30 hivi imepita hapo, lakini mjuba still bado ana survive ama vipi katika game ya Bongo Flava, na anazidi kutoa hits na mpaka sasa ameamua kuwa mbunge, yes, stuff like that, na maisha yanaendelea. Je, wasanii wa Bongo Bongo nadhani kama Diamonds au Ali Kiba wanaweza kusustain kwa miaka hiyo ambayo Professor Jay amekaa? Hayo tu ni maoni yako tu, unaweza kudondosha hapo chini kupitia comment section. Yes, naitwa J4TV, usisahau kusubscribe, kulike kwa more information au story nyingi nyingi kuhusiana na malegend au watu maarufu ambao zitakuja a day katika YouTube channel yetu ya J4. Yes, bonyeza na kengele kabisa hapo ili kukupa notification, uwe mjanja na kuhadisia wenzako nini ambacho umepata kwa siku au ukipata chakula cha ubongo. Yes, wanasema usichague kazi na kila unapozidi kusoma unapunguza idadi ya kazi wewe. Fikiria mwenyewe alafu utaelewa na maana gani. Mimi ni
You know.